Mtu wa Mungu, kwa neema na rehema nyingi za Mwenyezi Mungu nimekujia tena, na leo nimekuja kukuambia kwamba yote yaliyowahi kukupata na yote ambayo yatakuja kukupata siku za mbele yanatokana na maisha unayoishi, yanatokana na vile unaishi, vile umechagua kuishi, umechagua kuishije. Katika moja kati ya kitu ambacho wanadamu tumefeli sana, asilimia kubwa ya wanadamu tumefeli kuambiana ukweli, na sio tumefeli kuambiana ukweli, bali wengi pia hatuupendi ukweli. Mtu akiambiwa ukweli anaona ni kama nimetukanwa, hatuupendi ukweli, lakini uhalisia ni kwamba ukweli ndio kitu kinachoponya kuliko kuzungukana. Ukweli ndio kitu kinachosaidia kuliko kuzungukana. Naongea kitu gani hapa? Uhalisia na ukweli, wanadamu tusingetakiwa tuwe ni watu tunaoenda kuzunguka kwa manabii, kuombewa, kwenda kulazwa hospitalini, yani tuwe ni watu tusingetakiwa kuwa hivyo, lakini kwa sababu wanadamu hawapendi ukweli, wanapenda kudanganywa na kuzungukwa. Yaani wakiambiwa kwamba ukiombewa utapona, ukiombewa utapata magari, ukiombewa utafanya hiki, wao wanaona huo ndio, yani ameongea vizuri kweli huyu, lakini ukiongea kwamba kilichosababisha kuumwa ni kukosa adabu na nidhamu ya maombi na kukaa nyumbani mwa Bwana masaa mengi, kimwambia hivyo anaona ameniambia maneno magumu sana, lakini kiuhalisia ni kwamba vitu ambavyo nakuwa nakwambia vinakuwa ni vitu ambavyo vina uwezo wa kukuponya na kukufanya uishi kwenye uzima milele, sio siku moja, sio siku mbili, milele. Sasa nikwambie kwamba namna yoyote ya jambo lolote ambalo limekukuta, na hasa kama ni baya, limekukuta ikiwa ni matokeo ya kitu ambacho umeshawahi kuishi. Hakuna jambo linakukuta from nowhere, yaani wewe mi sijui imekuwaje. Hamna, hamna. Kila kitu kina mzizi wake, kina chanzo, kina mahali ambapo wewe ulikiacha kikue, au ulikuwa unakifanya ukidhani kama ni mzaa, lakini baadaye kikawa kina matokeo mbele. Nikupe mfano rahisi. Mwanadamu akiwa mzima haumwi, anaendesha biashara na mambo yanaenda, ni vigumu sana kumwambia akae kanisani masaa mengi. Yaani kukaa kanisani toka asubuhi hadi jioni, anaona kiukweli napoteza muda mwingi sana kanisani. Yaani kanisani biashara ilibidi zingeenda, nifanikiwe, niwe na utajiri, nitakiwa niwe na pesa kiwango fulani, nitakiwa yani hapa nina mpango wa kujenga nyumba, na mpango wa kuoa, na mpango wa kununua gari, kingefanikiwa na kile, ningepata pesa ile, ningefanya lile. Yaani kukaa kanisani panakuwa ni pamoto sana. Lakini mwanadamu huyu huyu anaweza akaumwa ugonjwa ambao ukamuingiza kwenye hatari kubwa yeye kuendelea kuishi, na akaanza kujuta kwamba ni heri ningeyasikiliza yale maelekezo ya kukaa kanisani. My dear, kuishi kwenye maisha ambayo tunakuwa tunafanya ibada ndefu na maombi kila siku, sio kwamba tunakuwa tumeishi vile kwa sababu si ndio tulizaliwa hivyo. Amna. Mara kadhaa wanakwambia duniani tulikimbia upepo unaovuma na unaowavumisha watu na kuwatikisa. Kwa ili tuishi kwenye huo upepo na usalama, lazima na sisi tuwe tuna nguvu. Duniani pana upepo unavumisha watu, unavumisha afya, unavumisha akili, unavumisha wenye mali, mali zinavumishwa, wanakimbizwa mchaka mchaka, wenye ndoa, ndoa zinakimbizwa. Yaani kuna upepo unavitikisa vitu duniani, kuna tufani, tufani kubwa sana yani kuna tufani ambayo ili uweze kutembea sasa, yani kutembea kwa akili yako mwenyewe kwenye hiyo tufani, lazima uwe una nguvu ya ziada. Yaani vinginevyo ile tufani na wewe itakuwa inakupeleka huku, inakupeleka na wewe unayumba, unayumba na ile tufani, unayumba nayo, unaenda nayo.
Ila ukitaka tu utembee kwa ufahamu na akili yako mwenyewe duniani, utembee kwa ufahamu na akili yako mwenyewe, akili isiyoongozwa na mzungu, isiyoongozwa na utandawazi, isiyoongozwa na dunia, isiyoongozwa na ndugu, akili yako binafsi. Lazima uwe ni mtu ambaye utahitaji nguvu ya ziada, utahitaji msuli wa ziada, utahitaji mazoezi. Unajua watu ambao nikwambie, watu ambao ufahamu wao uko focused, uko unaangalia mambo ya maana tu, mambo ya muhimu, mambo yaliyo kweli, yaliyo na staha, yaliyo watu kama hao lazima wanakuwa na namna ya training, mafunzo ya kuelekeza ufahamu mwili, kwa sababu hii dunia kama ufahamu wako haujawa focused, haujajifunza kudiri na mambo ya maana tu, utapeperushwa na mengi sana kwenye dunia, mengi sana atakupeperusha mengi. Hatukatai kufanya kazi, hatukatai kuwa na mali, hatukatai utajiri, hatukatai kuoa, kuolewa, hatukatai hivyo vyote ni amina, hamna shida yoyote kuwa navyo, lakini lazima uwe ni moja kati ya viumbe ambao ufahamu wako umekuwa trained, umezoezwa kutenda mema, kujua mema, kutaka mema wakati wote, kuwaza mema, yani wakati wote ufahamu wako hivyo. Vinginevyo mabaya lazima yatakupata tu, mabaya lazima yatakupata, lazima. Hiyo ni formula, lazima. Somea tu andiko fulani hapa ili ujue kwamba aina kama hii ya maisha tuliyoichagua ya maombi na ibada ni maisha ambayo tunataka tu kuepuka mabaya. Tunataka tu kuepuka mabaya, tunaepuka tu mabaya. Katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha yake, anayependa maisha yake, anayependa uzima, anayependa namna ya kuishi duniani na kuona hapa Mungu nadhani ndo aliniumba ili niishi hivi. Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, anayetaka kuona siku njema. Usione vile mtu anasema ameniharibia siku. Aliyekuharibia siku sio huyo, ni wewe mwenyewe, siku yako ilishaharibika. Sababu siku inaharibika kutokana na vile unavyoishi. Kwa mtu atakiongea neno tu fulani ameniharibia siku, hamna. Hajakuharibia siku huyo, wewe mwenyewe siku yako ilishaharibika hata kabla ya hapo. Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya atende mema, atafute amani, aitafute sana. Auzuie ulimi wake usinene mabaya. Kunena ni tafsiri ya kinachoendelea kwenye kichwa. Kunena mabaya ni tafsiri ya kinachoendelea kwenye ufahamu wako ni vibaya au ni mabaya. Kwa auzuie ulimi wake usinene mabaya, atauzuiaje? Lazima awe ana namna ambayo itakuwa ina control, inakamata ufahamu wake, itamfanya awaze mema, kwa sababu anayowaza mema ndiyo atakayoyanena mema. Huwezi ukanena kitu ambacho haukiwazi. Unanena kitu ambacho unakiwaza, na mara nyingi unanena kitu ambacho unakiwaza muda mwingi. Auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya atende mema, atafute amani aitafute sana. Ataachaje mabaya kutenda mema kama hana nguvu inayomwezesha kuacha mabaya? My dear, pamoja na kuwepo maandiko yaliyosema kwamba mpingeni shetani, mpingeni shetani naye atawakimbia. My dear, nikwambie duniani hapa hauishi kwa uwezo wako. Ukiona wewe haujashinda dhambi fulani basi haujaamua. Hamna, sio kuamua. Kuamua kila mtu angetaka aamue. Watu wamekwama mahali sio kwa sababu hawajaamua. Nyuma ya yale maamuzi kunahitaji msaada wa ziada sana wa Mungu. Usifikiri watu tunaacha dhambi kwa sababu tumeamua. Tunaacha kwa sababu ni kweli ndani tuna shauku, lakini pamoja na shauku tunakuwa tuna msaada wa ziada wa Mungu. Mbona kuna watu ni wazinzi na wanatamani sana kuacha kuzini, lakini siku zinazidi kwenda, wanavutika, wanashawishika. Hii dunia mambo ni ushawishi. Lazima ndani yako uwe una nguvu ya ziada iliyozidi mvuto wa kile unachokifanya, iliyozidi mvuto wa dhambi unayoifanya, iliyozidi mvuto.
Ile nguvu ya ziada ile ndio itafanya hata mambo yawezekane kiurahisi. Mimi ninachotaka kukuambia mwanadamu ni kwamba hebu chagua kuishi maisha ambayo mema ndio yatakuwa fungu lako. Mema, uzima, raha, uzuri ndio itakuwa fungu lako. Chagua kuishi hivyo. Chagua kuishi hivyo. Vinginevyo sasa hivi unaweza kuwa unaishi unajiona ni mjanja, lakini kule mbele utakutana na vitu ambavyo ndio utajua kuwa hukuwa mjanja. Yaani kila jambo ambalo unalifanya sasa hivi utalitolea hesabu, tena sio mbinguni. Utalitolea hesabu kwenye dunia hii, kwenye dunia hii hii tunaishi, sio mbinguni. Mimi ninayeongea na wewe, mimi ninayeongea na wewe, mimi ninayeongea na wewe, najua mbingu huenda ipo, sina uhakika sana, huenda ipo. Lakini mimi siishi maisha masafi ili niende mbinguni. Mimi naishi maisha mazuri kwa sababu nataka kuipenda siku yangu, nataka mema, nataka uzima, nataka, yaani mimi siishi maisha masafi kwa sababu nitaenda mbinguni. Mimi siishi hivyo. Mimi naishi maisha masafi na ninapambana kuishi hivyo kwa sababu nafaidika, naona uzuri, naona faida ya wazi ya yale maisha hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani. Kwa hiyo wewe unajua kila unachokifanya, kila unachoishi utapata malipo. Malipo yake utayapata, tena utayapata hapa hapa duniani. Utayapata. Utayapata kwa namna moja au nyingine na utajuta tu. Mimi nikwambie tu kweli, huenda kuna level kubwa tu ya shetani kukufumba macho na kutaka ufahamu wako usifunguliwe kujua na upande wa pili wa pazia. Unajua kuna wakati unaweza ukawa umefungiwa kwenye chumba fulani na haujui nje na hicho chumba kipoje. Lakini mimi nikwambie, nje na hicho chumba ambacho umefungiwa kuna uzuri mwingine, kuna raha nyingine. Sio kadhani maisha ndio hayo tu. Sio kadhani maisha ndio hiyo staili tu ya kuumwaumwa, kulazwa, watoto lazima waumwe, we mwenyewe lazima umwe. Ndani mwako dawa, kuwa na dawa ni uhakika, kuwa na panado ni uhakika. Yaani wewe maisha wewe ni kuumwa. Amna yako maisha mengine ambayo kuumwa tunasahau, vidonge tunasahau, yani hata ndugu zako tu wa karibu walilazwa lini unasahau. Madia, nikwambie chochote kinachokupata sasa hivi na kitakachokupata kinatokana na maisha uliyoishi. Ukiishi na ukitenda vizuri utapata mema. Ukiishi na ukitenda vibaya utapata mabaya. Kiujumla, watu ambao huwa wanaenda wanakutabiria mema, yani unaishi vibaya unatabiriwa mema. Unazini unatabiriwa naona utajiri. Unazini unatabiriwa naona mwaka wa kufanikiwa. Unazini unatabiriwa naona mwaka wa kukua kibiashara. My dear, unadanganywa, unadanganywa. Hakuna utabiri wala siku nzuri wala mema yoyote kwa mwenye dhambi. Yaani alimadamu unaishi vibaya, tegemea mabaya. Wewe jua hivyo hivyo, vingine unadanganywa. Hata roho yako inakwambia hivi ninavyoishi nategemea nitafika pale. Roho yako tu inakwambia, na hiyo dhamiri inayokuambia ndani ndio ya ukweli kuliko nabii anayekudanganya. Vinginevyo hata kama dhamiri yako imekufa, lakini kuna kitu kinakwambia nadhani hapa nadanganywa. Wewe uongo unaujua, ila tu umejivuruga wewe. Umejivuruga, unadhani kwamba huyo akikutabiria ndo mambo yatakuwa hivyo. Haya yatakuwa hivyo my dear, haya yatakuwa hivyo. Sawa, lakini mimi nikwambie kuna haja ya wewe kufikiria kuishi sawa na kitakacho kukuta mbele. Hebu ishi hivyo, ishi hivyo, pamoja na kwamba imani inaweza kaonekana ni kama maisha ya kupotea, kama maisha ya kupoteza vitu fulani. Amna. Mungu mwenyewe aliyekuumba ndo alitaka uishi hivyo, na ni moja kati ya maisha yana faida sana, yana uzuri, yana raha, yana amani, yani yana kujiachia sana, kujiachia sana, tofauti na vile ambavyo watu wanajua imani ni kubanwa, ni imani ni kujiachia sana. Unakuwa uko huru sana duniani, huru sana, amani nyingi moyoni mwako, nyingi sana, nyingi sana. Tufani yote inapovuma inawasomba watu, wewe unakuwa unajua hapa ninao msuli wa ziada ambao utanifanya nielee kwenye hii tufani na nitoke nikiwa mzima. Mungu akupe neema sana kuishi aina kama hii ya maisha. Mungu akupe neema sana, akupe neema nyingi sana. Nikutakie wakati mwema. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe.